Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2024. Nawaalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Kubwa katika kurasa za mbele, gazeti la Mwananchi lenyewe linatuambia polisi yazuia mkutano wa ACT Wazalendo na Chadema, habari kwa kurasa wa pili. Rais Samia Suluhu Hassan alipongeza JWTZ ulinzi wa nchi na katiba, habari kwa kurasa wa tatu. Wataalamu wa afya waonya mifugo kulishwa ARV, habari kwa kurasa wa 4. Alivyokatisha uhai wa shoga yake kwa shilingi 70,000, habari kwa kurasa wa 10. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia ni big weekend, huku Dar es Salaam Yanga Afrika akiingia mzigoni leo kwa wakabili wa Habeshi. Simba Sports Club yeye ni kesho akiwakabili wa Libya. Zanzibar leo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Mwinyi uwezeshaji wananchi wazaa matunda, habari kwa kurasa wa pili. Kamilisheni mifumo ya upatikanaji taarifa Kassim Majaliwa, habari kwa kurasa wa tatu. Serikali itaendelea kuimarisha ubora wa elimu, Hemedi, habari kwa kurasa wa tatu. Na katika michezo na burudani Zanzibar leo wenyewe wanatuambia hatima ya Yanga Afrika na Simba Sports Club kimataifa kujulikana leo na kesho, habari kwa ukurasa wa 22. Tumejipanga kushinda kila mechi, kocha Shea, habari kwa ukurasa wa 21. Washiriki ya kozi ya kafu wapewa neno, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club yataka mashabiki kutofanya furugu katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahli Tripoli. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Samia aipa Afrika mbinu nishati safi ya kupikia, habari iko kurasa wa 3. Rais ateta na UP Wambura makamishina wa polisi, habari iko kurasa wa 4. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ateta na IGP Wambura na makamishina wa polisi. Biteko amulika vitengo vya ufuatiliaji serikalini, habari iko kurasa wa pili. Na katika michezo na burudani, Tausi ataka umoja Azam. Ni kocha mkuu wa Azam FC wana lambalamba kutoka jijini Dar es Salaam Chamazi kwa matajiri wa Dar es Salaam Azam FC. Ataka umoja katika klabu hiyo ya Azam FC na habari yao wameiweka katika ukurasa wa 23. Lado nimeamua kufanya kazi sana, habari iko ukurasa wa 21. Gamondi makundi lazima, habari iko ukurasa wa 21. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika Miguel Gamondi mwenye asili ya Argentina amesema Dar es Salaam Yanga Afrika kutimba hatua ya makundi ni lazima. Fountain Gate ya chanja mbuga, habari iko ukurasa wa 22. Nyota Simba wa hapa kupambana, habari iko ukurasa wa 21. Nipashe wenyewe katika kurasa za mbele wanasema tiba ya kibingwa aondolewa uvimbe kilo 5 Muhimbili, habari iko kurasa wa pili. Polisi yazuia mkutano wa Tundu Lissu, habari iko kurasa wa 13. Atiwa mbaloni kwa tuhuma za kumtoboa macho mtalaka, habari iko kurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Sterling aweka rekodi yake UEFA, habari iko kurasa wa 21. Mpanzu wa wasili nchini kumalizana na Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 21. Miguel Gamondi tumejiandaa vizuri kuingia makundi kwa kishindo. Kocha huyo asema anatarajia ushindi mzuri baada ya kufanya kazi upungufu, ingawa habari iko ukurasa wa 21. Wamachinga wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Zungu wataka wafanyabiashara Kariakoo kuzingatia ubora wa bidhaa, habari iko ukurasa wa pili. Ndumbala wataka TCRA kuwachukulia hatua wanaoua mila na desturi, habari iko ukurasa wa pili. Rais Samia ateta na vigogo jeshi la polisi, habari iko ukurasa wa 4. Akutana na IGP Wambura, makamishina wote wa jeshi hilo na kujadili masuala mazito, habari iko ukurasa wa 4.
Hussein Bashe kuamulika Kagomba na kahawa, habari iko ukurasa wa 23. Daktari Doto Biteko wataka watathmini kulinda taaluma zao, habari iko ukurasa wa 4. Wa machinga katika michezo na burudani, Miguel Gamondi ataka mabao leo. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika Miguel Gamondi katika mchezo wao wanaokwenda kucheza huko katika dimba la Amaan Complex Zanzibar, ataka magoli zidi ya Abeshi. Simba Sports Club wa Arabu tutawakaanga, habari iko ukurasa wa 21. Fountain Gate ya ichapa Tabora United, habari iko ukurasa wa 22. Nabi mvuta Kaizer Chiefs, habari iko ukurasa wa 4. Ni Nabi ya mvuta kaze Kaizer Chiefs, kocha mkuu wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Afrika Nasir bin Nabi amemvuta kocha wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Afrika na kocha msaidizi wa Dar es Salaam Yanga Afrika mwenye asili ya Burundi Ekaze Cedric. Kocha Azam atuliza mashabiki, habari iko ukurasa wa 22. Makonda kukabidhi majina ya watumishi wala rushwa Arusha, habari iko ukurasa wa 3. Waziri Ndumbaro akemea wanaoua mila na desturi, habari iko ukurasa wa 3. Hussein Bashe apiga marufuku Kagomba ununuzi wa kahawa, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Doto Biteko ataka weledi kwa taasisi za ufuatiliaji na tathmini, habari iko ukurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan akutana na IGP Camillus Wambura wa jeshi la polisi, habari iko ukurasa wa 20. Serukamba avutiwa na uwekezaji shule ya Lil Hope Mafinga, habari iko ukurasa wa 4. Waziri mkuu wa wasili Marekani, habari iko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Mwanahabari wenyewe wanatuambia anatamani kuandika historia kuipeleka Dar es Salaam Yanga Afrika makundi Baka, habari iko ukurasa wa 21. Manchester United kumuongezea mkataba Mainoo. Chelsea kumpiga pini kipa Anderson. Inter Milan wanamtaka Mjapani wa Arsenal, habari iko ukurasa wa 22. Uhuru kweli daima wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia kongamano Zanzibar, Daktari Doto Biteko azipa maagizo taasisi, habari iko ukurasa wa 2. Teknolojia yaanza polisi kubaini jinai, habari iko ukurasa wa 2. Rais Daktari Hussein Mwinyi avalia njuga ugonjwa wa trakoma, habari iko ukurasa wa 3. Uhuru katika michezo na burudani wanatuambia Dar es Salaam Yanga Africa CBE mechi ya rekodi na kisasi, habari iko ukurasa wa 22. Bashe apiga marufuku Kagomba katika zao la kahawa, habari iko ukurasa wa 2. Ni gazeti la Taifa Tanzania wenyewe kurasa za mbele wakianza na habari hiyo, ufuatiliaji na tathmini vikiimarishwa maendeleo yatakuja tu. Kassim Majaliwa, habari yake iko ukurasa wa 2. Waziri Ndumbaro awapa somo wa Tanzania wasiige tamaduni za kigeni, habari iko ukurasa wa 4. Tabora United yaadhibiwa 3-1, habari iko ukurasa wa 16. Uongozi Simba Sports Club wataka mashabiki kutowafanyia vurugu Al Hilal Tripoli, wasema huo sio ustaarabu, mila na tamaduni wa Mtanzania, habari iko ukurasa wa 22. Tabora United yaadhibiwa 3-1 nyumbani kwake, habari iko ukurasa wa 22. Selemani Mwalimu ni mali ya Singida Black Stars, habari iko ukurasa wa 14. The Guardian wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Africa Infrastructure Meeting takes up clean cooking energy, the news is on page 2. Zanzibar Sea Capital Access Upward a cave, the news is on page 4. Zanzibar slates 3.4 billion for AIDS a program, the news is on page 4. The Guardian katika michezo na burudani, Miguel Gamondi confident as Dar es Salaam Young Africa aim for CAF Group Stage advancements, habari iko ukurasa wa 4. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.